Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na kubwa zaidi ni kwambie makabiliano nchini Ukraine si mzozo tena wa kikanda. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius anasema mzozo wa Ukraine ulikoma kuwa vita vya kikanda zamani. Shirika la habari la DPA lilimnukuu akisema katika hafla iliyoandaliwa na Friedrich Ebert karibu na chama cha kidemokrasia cha kijamii. Kulingana na Pistorius, Urusi imebadili kabisa uchumi wa vita na inatengeneza silaha nyingi na zana katika miezi mitatu kama Umoja wa Ulaya unaweza kutengeneza kwa mwaka. Anasema ulinzi wetu ni kitu dhaifu, alisema na kuitaka Ujerumani kuwekeza zaidi katika uwezo wake wa vita. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wamefyatua risasi 34 kwa vituo vya kiraia kwenye benki ya Dnipro katika mkoa wa Kherson wakati wa mchana na kuharibu bomba la gesi huko Novaya Kakhovka na hospitali ya Kakhovka. Gavana mkoa huo Vladimir Saldo anasema. Kando na hayo, kulingana na gavana, mashambulizi ya makombora yalikuwa hatua kwenye makazi ya Golaya Pristan, Aleshki, Gornostayevka, Kair, Obrivki, Zavodovka na Segreyevka. Vilevile nchi za Ulaya hazitaweza kuunga mkono Kiev katika makabiliano yake ya muda mrefu na Urusi na kupigana vita dhidi yake. Kamanda mkuu wa zamani wa Ukraine na sasa balozi wake nchini Uingereza Valery Zaluzhny anasema idadi ya malengo ya anga inaongezeka huku idadi ya mifumo ya ulinzi wa anga ikiwa ndogo na ni ghali sana. Hata kwa masharti haya, si dhani kama Uingereza au nchi zingine za Ulaya zitakuwa tayari, ingawa kuna F-16 ya kutosha, jeti 16 zenye uwezo bora wa ulinzi wa anga. Mfumo wa ulinzi wa anga unaweza kuondolewa kabisa ndani ya miezi miwili au mitatu, alisema kwenye mahojiano na chombo cha habari cha Ukrainskaya Pravda. Kulingana na Zaluzhny, nchi za Ulaya hazina silaha za kurusha mabomu ya angani. Anasema, je, kuna nchi yoyote ya Ulaya au Uingereza inayo angalau makombora 5000 kwa mifumo ya Patriot kutegua mabomu ya angani? Nina shaka hilo, kwa hivyo pengine inaweza kusemwa kuwa wao, nchi za Ulaya, haziko tayari, alibainisha. Vile vile Ukraine imepoteza udhibiti wa zaidi ya asilimia 40 ya maeneo katika mpaka wa Kursk uliotekwa katika shambulio la Agosti 6, Reuters imesema ikinukuu chanzo kutoka mkuu wa Ukraine. Kwa kiasi kikubwa tulidhibiti takriban kilomita za mraba 1376. Sasa bila shaka eneo hili ni dogo, chanzo kilisema. Sasa tunadhibiti takriban kilomita za mraba 800. Kulingana na shirika hilo, shambulio la Ukraine kwenye mkoa wa Kursk lililenga kupunguza kasi ya mashambulizi ya Urusi kwa Donbas na kutumia udhibiti wake wa maeneo ya Urusi kama njia ya ziada katika mazungumzo ya amani, lakini vikosi vya Urusi bado vinaendelea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwa Dmitry Medvedev, ambapo huyu ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama. Anasema kwenye mahojiano na televisheni ya Al Arabiya kwamba tanki ya Urusi ya T-90M Proryv imejidhihirisha kuwa bora zaidi duniani katika mazingira halisi ya mapigano. Anasema uendeshaji wa tanki yetu bora zaidi ya T-90M imeonyeshwa kwetu hivi punde. Wataalamu wengi, sizungumzii juu ya jeshi linalofaa, wanaamini kuwa hii ndiyo tanki bora zaidi ya wakati wetu ikilinganishwa na wenzao wa magharibi haswa. Medvedev alisema sifa zozote za utendaji unazozilinganisha kwenye karatasi usiseme chochote, alibainisha. Suala kuu ni jinsi aina fulani ya silaha nyenzo zitafanya katika mazingira halisi ya mapigano. Tanki ya T-90M Proryv ilijionyesha kama tanki bora katika mapigano ya kweli, alisisitiza mwanasiasa huyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile inadaiwa kwamba Kiev na washirika wake wa magharibi watahitaji kuanza mazungumzo na Urusi ili kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel aliliambia gazeti la The Times. Hili ndilo lengo letu, kuhifadhi uhuru wa Ukraine. Na katika suala hili ninaunga mkono kile ambacho serikali ya sasa ya Ujerumani na Umoja wa Ulaya wanafanya, Merkel alisema. Lakini ninaamini kwamba kwa wakati fulani na watu wanaowajibika leo wanapaswa kuamua wakati huo. Tutahitaji mazungumzo. Hakutakuwa na suluhu ambalo ni la kijeshi tu, alibainisha. Merkel aliwashauri wanasiasa kuwa wakweli wanapojenga uhusiano na rais mteule wa Marekani Donald Trump na kusikiliza hoja zake. Anasema, lakini vinginevyo endelea kuwa thabiti. Si lazima uwe na urafiki haswa, lakini sio lazima uwe mkali sana. Iwe tu jinsi ulivyo kama mtu, unapaswa kufanya vizuri zaidi hali hiyo. Hasa usiogope, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Vile vile kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameishutumu Marekani kwa kuongeza mivutano na kueleza kwamba rasi ya Korea haijawahi kukabiliwa na hatari ya vita vya nyuklia kama sasa. Katika hotuba yake kwenye maonyesho ya kijeshi mjini Pyongyang, Kim alisema uzoefu wake wa awali wa mashauriano na Washington ni kuangazia sera yake ya uchokozi na uadui dhidi ya Pyongyang. Wakati wa utawala wa Rais mteule Donald Trump, Trump na Kim walifanya mikutano mitatu isiyo ya kawaida huko Singapore, Hanoi na mpakani mwa Korea mwaka 2018 na 2019. Imeshindwa kufanikisha matokeo yoyote maana. Kim katika hotuba yake ametaka kuendeleza na kuboresha silaha kuwa za kisasa zaidi na kuapa kuendelea kuboresha uwezo wa ulinzi na kuimarisha nafasi ya kimkakati ya nchi hiyo. Hotuba ya kiongozi huyo wa Korea Kaskazini imekuja kufuatia ukosoaji wa kimataifa kuhusu ongezeko la ushirikiano wa kijeshi kati ya Pyongyang na Moscow, wakati Korea Kaskazini ikiwa imetuma zaidi ya wanajeshi 10,000 kwenda Russia kuisaidia katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.